The way that they can create this from start to finish, for me, is still something that I find such a beautiful process.
Jinsi wanavyoweza kubuni kuanzia mwanzo hadi mwisho kwangu ni kitu kizuri sana.
Viatu vilivyofumwa, viatu vya chini na mikoba ya ngozi. Hicho ndicho anachojulikana nacho Akudo Iheakanwa. Biashara ya Akudo inaanza kwa kitambaa tu.
This collection was mostly aso oke and leather.
Hii ilikuwa ni aso oke na ngozi tu, kwa hiyo unaweza kuona ni mtindo uliofumwa.
So you can see it's the woven design.
Halafu hii ni adire ambayo tunaweza kuijaribu kwa kuchapisha.
And then this is adire, where we can experiment with printing. We have a bag as well here that has not been released yet, but this is one of our new collection pieces where we've worked with our own pattern and we have done that.
Tuna mkoba hapa pia ambao hatujautoa kwenye soko bado, ila huu ni mmoja wa vitu vyetu vipya. Ni kama mtindo wa batik ambapo unatumia mshumaa.
It's like a batik style where you use wax. It's like resist dyeing.
Mtindo wa Shekudo umebuni soko la viatu hivi vya kupendeza vyenye ubunifu ambavyo vimetengenezwa nyumbani kwa ajili ya wateja walioko duniani kote.
I started out in Australia. I was born and raised in Sydney, Australia, and grew up there for most of my life.
Nilianzia Australia, nilizaliwa na kukulia Sydney na nikaishi huko sehemu kubwa ya maisha yangu.
I then decided to relocate to Lagos, Nigeria in 2017 to explore the craftsmanship scene here, to explore the artisan scene here, shake things up a little bit, make life a little bit more exciting.
Kisha nikaamua kuhamia Lagos, Nigeria mwaka 2017 ili kutazama jinsi mambo ya ufumaji yalivyo hapa na kujaribu kufanya mabadiliko kidogo na kufanya mambo yawe bora zaidi. Na sasa tuko hapa, tuna karakana yetu wenyewe, tuna timu nzuri ya wafanyakazi ambao tunashirikiana nao kubuni vitu maalum tunavyoweza kuvionyesha duniani.
And here we are, we've landed with our own workshop. We've got an amazing team of artisans and staff that we work with to create something special and show it to the world.
Masuala ya mitindo kwa kweli yanakuwa kwa haraka nchini Nigeria na kote duniani, huku wabunifu wakitumia vitu ambavyo havijatumika kwenye masoko mengine na kuleta mitindo mipya kwa kutumia vitu hivi vipya.
We love using remnant leather as well in our production of our shoes and our bags.
Katika kutengeneza mikoba na viatu vyetu tunapenda kutumia ngozi iliyosalia.
So remnant leather is a lot of the offcuts that have been sent over to Nigeria or Africa that are no longer needed in countries such as Italy for whatever reason.
Hii ni ngozi ambayo imerudishiwa Nigeria au Afrika kutoka nchi kama Italia kwa kuwa haikutumika. Hizi ndio baadhi ya ngozi zetu, baadhi tumezitumia, baadhi hatuwezi kuzitumia kwa viatu na mikoba kwa sababu ya uzito wake.
These are some of our leather pieces. Some of it we've used, some of it we can't use for shoes or bags, depending on how thick it is. This one is one of my favorites.
Hii ni moja ya bidhaa zetu ninazozipenda na pia ni moja ya zile ambazo hazijafikishwa sokoni, ila unaweza kuona tumewatumia mafundi wetu.
It's also one that hasn't been released yet, but you can see we've used, our artisans have been so amazing in the technique that they've used with the leather.
Wamekuwa wabunifu sana katika mbinu walioitumia na ngozi.
This again is local leather, remnant leather, and we've combined that with adire fabric for that detailing as well.
Hii pia ni ngozi ya humu nchini, ngozi iliyosalia, na tumeichanganya na kitambaa cha adire ili ipendeze zaidi.
I think it's important to use what you have on ground because sometimes trying to bring things into Africa can be really difficult.
Nafikiri ni muhimu kutumia ulicho nacho kwa sababu wakati mwingine kujaribu kuleta vitu Afrika inaweza kuwa vigumu sana.
We really wanted to focus on how can we help, keep this business alive?
Tulitaka kuangalia jinsi tutakavyoweza kuiendeleza biashara hii, kwa sababu ikipotea basi hatutokuwa na chochote cha kunadi kuhusiana na biashara hii.
How can we help keep this traditional practice alive? Because if it disappears, we have nothing really to show for our fabric industry.
Ni sehemu nzuri ya vile tulivyo, na tukipoteza hiyo itakuwa ni aibu mno.
It's such a beautiful part of who we are. If we lose that, it will be such a shame.
Kwa hiyo tukasema hata tukiajiri familia mbili au tatu, kwangu mimi hiyo ni hatua.
So we were like, even if we can keep 2 or 3 families employed, for me, that is something. I'm so happy with that.
Ninafurahia sana hilo.
Wabunifu kama Akudo wanabadilisha gumzo la mitindo kwa kununua kwa lengo. Akudo anaongoza na soko la kimataifa litafuata.